Timu nzito. Timu nzito babu.
Eh?
Vitinha. Ile sasa hivi hayupo kiungo duniani anayefika hata robo ya Vitinha katika ubora wake. Nakwambia mimi.
Bruno Pedri. Lakini
Safi sana. Tunavyosema Vitinha ni midfielder aliyokamilika, anafanya kazi za maboksi yote mawili kwa ufasaha wa 100%. Pedri anafanya kazi ya boksi la pili, anaweza kucontrol game, ni mzuri kwenye passing, lakini Vitinha anaweza kudictate hata tempo ya mchezo tuchezeje. Anaweza akazima mali, tuanze pasi. Akazima mali natembea. Na pasi zake anapiga kwenye mashimo humo humo. Sasa Uzusi anacheza na wataalamu wenzake, anaipiga kwa Nuno, anaipiga kwanza kwa Joao Neves. Inapigwa kisigino na rudi tena kwa Vitinha. Anaitia ndani na mkuta Bruno Fernandes. Ikirudi na kwa Bernardo. Bernardo akiikunja ndani huku Joao Felix anasubiri. Yeah.
Ronaldo hapo yuko juu.
Hii ni kocha mchezaji, atakaa atashauriana na kocha wetu, atakuwa anashauriana kuhusu sabu. Haizi kwanza Cristiano sisi tutampelekea kombe la heshima, lakini sasa sasa kutuchanganya. Hatuwezi kwanza si mechi striker miaka 47, naye asituchanganye. Sasa hivi awe kocha mchezaji, aache vijana wakamfanyie kazi. Pigwa hapa, pigwa hapa, pigwa hapa, pigwa hapa.
Kama Brazil alikuwa na kocha mchezaji.
Kama Brazil, unaona Brazil wamechagua Neymar awe kocha. Jana amecheza mechi, yeye kaingia tu kusalimia, kauli hospitali. Kuja na ambulance, mpaka ambulance nje, kaingia akasalimia, amerudi kwenye ambulance, kapeleka. Kwa hiyo Wareno wenzangu tujiandae, tutachoma sana nyama mechi zetu, tutaenjoy vizuri na naamini tutashangilia mpaka mwisho.
Tunamalizia na timu yetu ya taifa.
Kesho tunacheza fainali. Nilimsikia Mheshimiwa Waziri akitangaza bungeni akiomba kwa wakuu wa mikoa tuwe na maeneo ya wazi ya kutazama mechi. Sijaona Dar es Salaam mpaka sasa. Nimeshasikia nyinyi? Tabata shule imetangaza? Serikali imetangaza? Tabata shule pale. Yeah, safi. Nani kapanga Tabata? Serikali?
Alafu kwa nini umeshtuka?
Ah, yani mkoa, unajua
Kwa nini umeshtuka yani?
Sina shida na Watanzania kutazama mechi public. Ila Yani
ni kutazama Tabata.
Kwa sio Mwembe Yanga?
Yani unajua kuna maeneo ambayo unajua mpira ukishaisha na majumbani kwao.
Lakini pale pana usalama pale.
Karibu.
Shida yani wewe unielewi. Morris, kuna maeneo unajua kabisa mechi ikiisha watu wanakwenda majumbani, Mwembe Yanga watu majumbani. Tabata.
Lakini Tabata shule huko nyuma.
Tabata shule unajua ni nyuma, ufiki
Tabata si pale ukishaingia.
Mimi nimeshakuelewa. Lakini haufiki kule.
Haufiki kule.
Unajua kutoka pale Tabata shule mpaka kule mbali.
Subiri. Hivi wewe unafikiri, subiri ni kwanza, sio isho barabara. Unafikiri hao mnaowasema ile crowd itakuja pale hawataitamani?
Lakini lazima watabaki kwenye chimbo lao.
Sasa si watakuja?
Unajua uzuri wa Tabata chimbo lao, chimbo lao.
Ah, ndio maana nikasema. Lakini twendeni.
Twendeni tu.
Twendeni. Na Mungu akitujalia tukichukua pale Mataa Tabata pale.
Tabata
Tumuombe Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumuombe atafute nyororo kubwa afunge.